Bila shaka tutakuwa tunaulizana mara baada ya Simba kufanya maamuzi haya, ni nini ambacho kinafuata ndani ya klabu ya Simba? Kwanza Simba usiku wa kuamkia leo wamefanya maamuzi magumu, maamuzi ya kuachana na kocha wao Dimitar Pantev. Huyu alikuwa ni kocha wa Simba aliyejiunga na kikosi hiki Oktoba 2 kama si 3, akitokea kule Botswana, akitokea kwenye kikosi cha Gaborone. Tulimsifia kwa aina ya football ambalo anacheza, tukiamini kwamba ndio aina ya football ambalo linakuja ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, na so far so good. Alijaribu kuweka kile ambacho tulikuwa tunafikiria. Bahati mbaya sana mechi mbili za mwisho hazijawa na manufaa kwake, zimekuwa ni mechi ngumu, mechi dhidi ya Petro, mechi dhidi ya kikosi cha Real de Bamako. Hizo zote zimekuwa ni mechi mbili ambazo kusema la kweli zimemwangusha sana kocha kikosi cha Simba Sports Club, na Simba wakafika maamuzi ya kusema huyu bwana sisi tunadhani inatosha kabisa, huu ndio wakati rasmi wa kuachana naye. So kinachosubiriwa sasa ni namna ambavyo Simba Sports sasa watakavyoenda kwenye kumpata kocha mwingine sasa. Kocha ambaye atakuja kuitoa Simba hapa kwenda katika hatua inayofuata. Kwanza lazima tujue kwamba huyu kocha wa Simba ambaye anaondoka, ameondoka akiwa ameiongoza timu kwenye mechi takriban 5, moja ligi kuu Tanzania bara, nne za kimataifa. Kwenye hizo nne za kimataifa kashinda mechi moja tu, kasare mechi moja na kufungwa mechi mbili. Kwenye ligi moja ambayo amecheza ameshinda zote na ameshinda mechi yote hiyo moja na kuiweka Simba pale, kuacha hajaipelekea Simba kupoteza mchezo wowote ule. Lakini Simba amefikia maamuzi ya kuachana naye. So kocha anayekuja lazima awe na uwezo kuliko Dimitar Pantev, awe na uwezo wa kufanya kazi katika mazingira yote, awe na uwezo wa kuitoa Simba hapa na kuipeleka sehemu nyingine. Kubwa zaidi lazima awe na academic qualification. Academic qualification ndizo ambazo zitamsaidia yeye sasa kuweza kukaa kwenye benchi na kuwa na sauti zaidi kuliko kile ambacho Simba tulikuwa tunaona anakifanya kwa kocha Dimitar Pantev. Mara huku yeye ndio bosi, mara huku yeye ni msaidizi, inakuwa ikae vizuri. Mimi naitwa Almachius Boniface Kanyasa, asante and bye bye.